Leo bana, wajumbe wa kamati ya mabadiliko wamekabidhi ripoti ya katiba na muundo ambayo imependekezwa kwa mwenyekiti wa Yanga, huyu si mwingine bali ni Dr.
Naam.
Mshindo Msolla. Yapi ambaye amejiri? Tupate nafasi ya kusikia mengi zaidi kutoka kwa afisa habari na mawasiliano wa Yanga, Hassan Bumbuli.
Ripoti imekamilika, kamati ya mabadiliko, lakini pia kamati ya mabadiliko ya katiba nayo imekamilisha rasimu ya katiba pendekezo. Kwa hiyo leo kamati ya utendaji pamoja na sekretari tumepokea vitini viwili, tunasema matini mawili, kwa maana kwamba tumepokea matini ya kwanza ni ya muundo pendekezo wa mfumo wa uendeshaji wa klabu, matini ya pili katiba pendekezo. Kwa hiyo hizi dokumenti mbili zimekwisha kamilika, tumezipokea kwa ajili sasa ya utekelezaji wa awamu nyingine ya kuelekea kwenye mabadiliko ya mfumo wa klabu yetu, kwa maana kwamba mfumo pendekezwa tulivyoupokea, tutakwenda kwa wadau wengine sasa serikalini kupata maoni yao, na baada ya kupata maoni yao tunakwenda kwa wanachama wetu wa klabu ya Yanga, wanachama wetu kwa ajili ya soma, na baadaye mkutano mkuu kwa ajili ya kupitisha sasa mfumo rasmi na maoni yao kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa mfumo mpya wa mabadiliko ya klabu yetu. Tutakapokuwa tumetoa tangazo la mkutano mkuu, nadhani kati ya kesho au kesho kutwa, tayari wanachama wa klabu ya Yanga watakuwa wamekuwa set kwa ajili ya kwenda kwenye mabadiliko sasa, kwa maana wakipiga kura juu ya haya ambayo tumeyaeleza, basi wakiwa wameridhia, maana yake baada ya mkutano mkuu baadaye sasa naweza kusema mwezi Julai au mwezi wa 6 tutakuwa tayari tunaingia katika mfumo mpya wa mabadiliko.
Kwa hiyo Bumbuli, hii ni ishara tosha kabisa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya Yanga yanaelekea kuiva. Manake hapa katikati watu walikuwa wanahoji pengine mfumo wa mabadiliko umekwama. Sasa hii ni ishara tosha kabisa kwamba wana Yanga wakae mkao wa kula.
Sio tu mkao wa kula, unaweza ukawa mkao wa kula na chakula kisiwepo, ukawa tu umekaa mkao wa kula ule mkao tu. Lakini tuambie wana Yanga kwamba chakula tayari kimekwisha iva, kiko mezani na hotpot zimekwisha funguliwa, kwa hiyo harufu ya chakula iko tayari. Kwa hiyo tayari tuwe kwenye mkao wa kupata chakula, sio mkao wa kula tu, mkao wa kupata chakula, kwa sababu kiko mezani na kila kitu kimekwisha kamilika. Yaingia ndani zaidi, acha tusome, alafu tutaanza kujulisha umma kwamba nini kilichoko ndani yake.
Of course wanachama wanabaki kuwa na maamuzi ya mwisho kwa sababu nao pia ndo maana wamepewa heshima ya kuangalia na kutoa mapendekezo yao ni mfumo gani utumike kuendesha, kwa sababu club ni ya wanachama.
Naam. Ndio. Naam.
Vinginevyo wangekuwa wamekaa wao wenyewe huko, board members wangeamua twende na mfumo huu pasi na kuwashirikisha wanachama.
Ndio.
Lakini kitendo cha kupeleka elimu kwa wanachama juu ya mifumo pendekezwa ni kwa ajili ya wao kupata nafasi ya kuona ni mfumo gani ni sahihi kwa ajili ya klabu yao. Kwa hiyo ni moja kwa moja maamuzi ya mfumo upi utatakiwa kwenda kutumika kwa ajili ya kuiongoza klabu ya Yanga ni ule ambao utakuwa umeteuliwa na wanachama baada ya wao kupewa elimu ya ile mifumo pendekezwa, kwa sababu kuna mifumo pendekezwa na ndo maana kutakuwa na elimu ya kupeleka kwenda kwa wanachama kwa ajili ya kuelewa au kueleweshwa juu ya mifumo pendekezwa. Alafu kutokea hapo wao watapata nafasi ya kuchagua baada ya kupewa ile elimu na kuelewa mifumo yote namna gani nafanya kazi kati ya hiyo mifumo pendekezwa, watakuwa na nafasi ya wao kuchagua kwamba mfumo huu ndio sahihi ambao wao wanaona huu ndio utakuwa sahihi kwa ajili ya kuendeshea klabu yetu.
Ndio.
Sports Court.